Asante sana ndugu katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, ndugu Mneki, mwenyekiti wetu wa Senate, mwenezi wa Dar es Salaam, mkuu wetu wa wilaya na kamisa Chombo Chomboni wa Dar es Salaam wa hapa Ubungo, mwenyekiti wa vijana wa Dar es Salaam, katibu wa Senate, Secretariat ya mkoa pamoja na wilaya, waheshimiwa sana wana Senate mnaomaliza na wale ambao mnabakia wa vyuo vikuu vyote vya hapa Dar es Salaam, viongozi ambao mpo wa chama, wa serikali, waheshimiwa madiwani, makatibu ambao nimeambiwa wenezi mpo, sio? Aha. Wanahamasa mpo mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Itifaki imezingatiwa kama nimemsahau mtu. Ndugu wanachama cha Mapinduzi na wana Senate, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa siku leo mahususi ambayo wenyewe kwa mapenzi makubwa leo mlikuwa mnaiangalia sana siku hii ili muweze kuja kuagana na wenzenu wanaobaki, lakini si kuagana tu na kusema kwamba nyinyi wana vyuo vikuu bado mpo na mnakuwepo chombo chomboni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Chombo chomboni maana yake unafanya kazi ya chama na huko ulipo umo ndani ya chama, ndiyo chombo chomboni. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana ndugu zangu, wadogo zangu ambao leo mnahitimu, kwenu ni siku muhimu. Lakini pia nitoe shukurani na pongezi kwa zawadi ambazo mmenipa, lakini kipekee kabisa nitoe shukurani kwa zawadi ambazo mmempatia mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasema asanteni sana sana sana. Lakini pia nipongeze ngoma nilizoziona, nyimbo, kwaya iliyokuwepo, chipukizi, Zuchu, niwapongeze sana. Imenikumbusha kitu kimoja Mneki alikuwa anasema, lakini kuna vingine kabisahau. Wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa, alikuwa amelingana kama yule pale, hebu simama pale, ehe, huyo huyo. Nilikuwa chipukizi na mie ndio nilikuwa naimba, nilikuwa navaa t-shirt hiyo ya njano na suruali nyeusi. CCM oye! CCM oye! Nasema kidogo hapo tutakuja kwenye hotuba. Na baada ya chipukizi, uongozi wangu wa kwanza niliuanza kwenye tawi la pale Mivinjeni Kurasini kama katibu UWT tawi la Mivinjeni. Wale ambao wako Kurasini wa umri wangu watanikumbuka. Lakini baada ya hapo tukatoka nikaenda kwenye kata, nikaenda kwenye wilaya, alafu ndio nikapata ushawishi wa kugombea hiyo anayoyasema ya kugombea viti maalum. Ni sahihi. Lakini alisahau kusema wilaya moja. Mimi nilianzia Lushoto. Lushoto nipiga miaka 6, nikaja Temeke nikapiga miaka 4, nikaja Ilala nikapiga 5, alafu nikawa na tamaa tamaa tena nikaenda nikakaa nje mwaka mmoja. CCM oye! Kwa sababu kura hazikutosha. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alimuongoza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi akaniteua tena nikawa DC Arusha. Arusha nikakaa nikapiga piga pale nafikiri kumaliza mwaka, lakini nikaenda nikawa RC Shinyanga. Mshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu anaangalia na naona viongozi wale ambao wapo, sitaki kusema na wao ndio, nyinyi ndio mnisemelee, ndio katibu wa itikadi na uenezi. Kazi yangu ni kupiga pipa hili mpaka kieleweke, Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Hayo tutayasema huko mbele kwenye hotuba yangu. Kwa hiyo nitaka kusema tu hayo na yale yamekumbusha. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawapa hongera. Sasa naomba niingie kwenye hotuba rasmi. Naomba kuanza kwamba nyinyi wana Senate leo mnamaliza. Mengi yamesemwa na viongozi wenu. Mneki amesema, mwenyekiti wenu amesema wa vijana. Elimu hii mlioipata, mliotoka nayo hapa, mtaenda kuifanyia kazi. Mtaenda kuifanyia kazi kwa sababu hamkusoma tu. Hamkusoma tu kwa ajili yenu nyinyi wenyewe. Elimu mliokuwa mnaisoma, mlisoma kwako mwenyewe, kwa ajili ya jamii ambayo ni familia yako, lakini nisome niweze kusaidia nchi yangu. Na ndio maana kuna usemi ambao wote tunaufahamu. Usemi uko very famous. Unasema utaifanyia nini taifa lako, na sio taifa limefanya nini limekufanyia, au sio? Taifanyia nini taifa langu, lakini sio kwamba taifa litanifanyia nini. Baada ya nyinyi kusoma, nyinyi mmekuwa an agent for change. Mmekuwa an agent for change. Lakini pia unaweza ukawa an agent for change ukaleta mabadiliko hasi. Sasa Chama cha Mapinduzi kinawategemeeni nyinyi kuwa an agent for change kwenye mabadiliko yaliyo chanya. Hakuna nchi yoyote, wamesema hapa ndugu zangu, na wengi wameongea na viongozi, elimu yako ulioipata nenda kaifanye positively. Mnaenda kwenye digital, mnakuwa kwenye YouTube, Instagram, WhatsApp, whatsoever, na ziko nyingine nyingine. Kwa sababu nyinyi mmeshasoma, mmeshapata elimu ya kutosha, mnajua kwamba hiki ni sahihi, hichi sio sahihi. Na kwa utaalamu huo wa kidijitali ndio mnaoweza kuamua kwamba mtaisaidia vipi taifa lenu, lakini mtasaidia vipi Chama cha Mapinduzi. Wanaokuwa ndani ya familia na wenyewe wanakuwa manini? Matoxin. And then wakishatoka, wakishakuwa wengine na wenyewe wanakuwa manini? Matoxin. Where are we going to take this country? Let me give you an example. China, ukienda kule, unaenda idara moja, kwenye wizara moja, labda umepangiwa kwenda kutembelea idara labda wizara hata 10. Kila unapokwenda wanaongea jambo moja: tuijenge nchi yetu, tulete maendeleo ili tuwe wa kwanza. Sasa maendeleo mwenyekiti anayaleta, maendeleo anayaleta, anaangusha hapa mvua za maendeleo. Kazi yetu na kazi ya kwenu nyinyi vijana ni kuhakikisha tunayapokea yale maendeleo positively na kwenda kuya implement. And once you become the good boys and the good girls, mtakachofanya, you will part that knowledge which you have, the knowledge, the experience, and the wealth of the experience and knowledge mnayo, part it with the youth ambao wanaowafuata. CCM oye! CCM oye! Ndio maana mmesikia hapa, build database za kwenu ili mnapomaliza kwenye vyuo vyenu tuna database ya watu wenye wealth of knowledge and experience ambayo it's very rich ndani ya Chama cha Mapinduzi itakayoweza kwenda kule, ambao nyinyi mtakuwa vyombo chomboni, chombo chomboni, ndio hicho.
Kwa hiyo tutakapoondoka hapa, tutakapokuwa na positive attitude, positive energy, positive thinking, positive mindset, tutaenda kuimplement positively, positively, positively. Sijui mnanielewa? Am I making sense? Am I? Yes. Thank you. Kwa hiyo kama tunataka tuhakikishe kwamba lazima tuendelee, kwa sababu hebu ngoja nikupeni example nyingine ili labda tuende vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi, we are the winning team, au sio? We are always the winning team and it always be kwamba sisi ni winning team. Hivi nani anataka kuwa kwenye losing team? Kuna mtu anataka kuwa kwenye losing team? Simba mpo? Yanga mpo? Yeah, nimesikia. Sasa this energy of Yanga, of Simba, bring it in. Ilete kwenye uongozi huo mliokuwa nao wa chama ambao sasa nataka serikali yenu iweze kuendelea kuwa na nguvu. Iendelee kuwa na nguvu. Leo wewe ni mwana Senate uliyemaliza, unaenda nje mtaani. Ukisikia Chama cha Mapinduzi kinasemwa vibaya, lipuka, kasirika, sema kwa nguvu. Kwa sababu that's your winning team, au sio? Tuko ndani ya field. Tuko ndani ya pitch ya mechi. Tunachotaka sisi kwenda, aim yetu, objective yetu ni kwenda kuscore a goal. If not 1, 2, 3, 4 goals tunaenda kuziscore. Hivi uko nje kelele zinapigwa nje, unazisikiliza? Huo mpira utakwenda mbele? Hebu niambieni, wewe ndio mchezaji, weka kona, pigie kule, wapi? Anapiga mwingine kule. Wewe rudisha mpira nyuma. Ukimsikiliza huo mpira mtafunga? Are you going to score that goal? You won't. Hizo kelele tusizisikilize. Zibeni masikio, nenda mbele, endeleza nchi yako, kwa sababu hayo ndio tunataka. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiende kikashike dola tena. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nataka tu niwahusie wadogo zangu ambao mnamaliza, nataka mkajiposition kwenye an agent of change. Hili ndio neno la kuondoka nalo, agent of, agent of huko mimi najua kuna jambo nitakuja nitawaambia tu, mtafurahia. Sasa hivi hapa najua nimesema sasa tunakuwa agent of change and then I think it's not end of the world. We still need you. We understand you are there, na tutaendelea kuangalia kama wana Senate na wana Chama cha Mapinduzi ambao mmemaliza kwenye vyuo. Kwa hiyo hii ni neno ambalo muondoke, nendeni mkawe agent of change kuhakikisha kwamba experience mlionayo mnaileta kwenye jamii na huku nje ili chama kiweze kuendelea. Lakini kuna usemi ambao ulikuwa unasemwa kwamba yule ambaye hataki kujielimisha, anaamini kwamba mimi ninajua kila kitu, akishia hapo hapo ishia, huyo ni mtu hatari sana. Lakini mtu yule ambaye atakuwa ni mwema na mtu mzuri ni yule atakayeendelea kujielimisha. Hayo ndio mliofanya, msiishie hapo, endeleeni kujielimisha, lakini endeleeni kujielimisha kwa yale yale tuliyosema. Kwanza jielimishe kwa mimi mwenyewe, pili jielimishe kwa ajili ya jamii na familia, lakini tatu jielimishe kwa sababu ya taifa letu. CCM oye! Senate oye! Wakati niko hapa mezani, lakini pia wakati nimesikiliza risala ikiongea mambo mengi tu. Nimeongelea kuhusiana na BBT, Building the Better Tomorrow, ambayo Kiswahili huwa kila siku napata tabu kuitafsiri, jenga kesho iliyo bora. Nafikiri nilipata bahati ya kuongea na waziri na kumwelezea kwamba haya Tunaenda kuyaweka vipi? Waziri ameniambia ziko phases ambazo zitakuwa zinaendelea. Phase iliyochukuliwa ya juzi imechukua watoto wa vijana karibu 810 na kitu kama sikosei, ilikuwa ndio phase ya kwanza ambayo mtakwenda kwenye block farming, watapata maeneo, watapata na fedha za kuweza kwenda kulipa. Phase ya pili inakuja. Jumla inatakiwa waweke watu 250,000. You will be there. Believe me, you will be there. Tulichokubaliana hapa sasa hivi na mwenyekiti wenu wa Senate, na nikawa nimeongea na mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tengenezeni kama alivyosema database ambazo mtaweza kuwa na link kati ya Senate hapa viongozi, lakini pia na wizara, ili tuwe na something, the wealth, ndio hiyo nayoongea, the wealth of knowledge of these good boys and good girls ambao wanatoka kwenye Senate, hawatoki pengine, hawatoki pengine. Kwa hiyo hizo mkiziweka hizo data ambazo tutakazozitumia ndio zitakazosaidia. Kwa hiyo mwenyekiti, kazi ndio hiyo. Tukitoka hapa, take that data ya wale wanaondoka na wale wanaobakia. Lakini kuna jambo hili la ajira. Najua kuna mfumo ule unaitwa TAESA ambao uko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nachukua vijana mnakwenda mnakuwa kwenye internship ambapo mnafundishwa kazi mbalimbali ili mnapoweza kupata kazi muweze kwenda kufanya kazi kwa urahisi zaidi. We will use that database as well. Changamkieni, ingieni kwenye mfumo wa TAESA, mjiandikishe mle ili muweze kuangalia. Na sisi kazi yetu si ndio hiyo? Au sio? Si ndio maana ya Chama cha Mapinduzi, chombo chomboni. Ingieni huko muweze mkajiorodhesha ili muweze mkaingia pale mkaa kwenye internship, na mkiingia kule mkafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, and then that's where we pick you up. Si ndio jamani? Ukiwa unafanya kazi, umeonyesha jitihada yako, umeonyesha uzuri, lazima utachukuliwa kule. CCM oye! Lakini pia kwenye mikopo huko huko, kuna mikopo kule, na Mheshimiwa DC huko hapa nimefurahia. Hebu hili pia lichukue. Angalia hao waanzishe pia kwenye vikundi vyao, hata kama wakiondoka, mikopo ile ya 442 wapate, waelekezwe jinsi ya kujaza zile form. Sit with them, tell them hapa ndipo unapofanya vizuri, hapa hukufanya vizuri, usipofanya hivi hutapata. Wewe ni chombo chomboni, hawa ni vyombo vyomboni vilivyotoka. Kaeni tuhakikishe tunawaingiza, wanapata mikopo, wanaweza kujiendeleza. CCM oye! Tusipofanya hivyo tutakuwa hatujatenda haki ya kuwa wao wana Senate na kuwa kwenye wana Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chama lazima kiwe na nguvu, lakini pia kiwe na nguvu ya wa vijana wake ambao they are bright, they can do more for this country. Kuna mambo mengi tu. Sisi tumeshafika, mimi niko kwenye ile asilimia ngapi? Nafikiri niko kwenye ile asilimia 30 au 40. Nyie ndio mko kwenye 70 na ile 75. CCM oye! Kwa hiyo tunategemea sana hili kundi ndio liende likaijenge taifa. Hakuna kundi lingine litaenda kujenga taifa, ni kundi hili ambalo leo tunawasikia hapa, tunaagana na nyinyi na wengine ambao wanabakia. CCM oye! CCM oye! Lakini nimesikia mmeongea hapa kuhusiana na vifaa ambavyo mlivyokuwa mnahitaji kwa ajili ya kufanyia kazi yenu. Sasa kuna printer, nimesikia kuna kamera, nimesikia kuna kompyuta. Mimi naomba niseme nitajitolea kuwapeni kompyuta na printer moja moja ili muweze kufanya kazi yenu. Mwenyekiti, tukae pamoja ili tuweze kujua kwamba zinafikaje. Kwa hiyo nimesema hilo nitajitolea. Hizi zingine haya, asanteni. Lingine jamani, mimi sitaki kuwapotezeni nyie wana seneti, mnaondoka. Lazima niwalinde kwa wivu, na nitakwambieni hilo kwa sababu niwalinde kwa wivu. Mwenyekiti, hii database ya hawa wanaondoka kabla ya kufika Julai, Nataka kikao mahususi maalum na wao tu, tuongee, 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 tuone tunawekana vipi, tusipate hata mmoja ambaye tunampoteza huko. CCM oye! Mimi nawalinda kwa wivu kabisa, nataka tukae. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 7 mwishoni nipangie, nitakapokuwepo nitakuja, whether it's formal, informal, nitakuja tuonane na nyinyi. Kwa hiyo na nyinyi msipotee, sawa eh? CCM oye! Si nimeshasema hapa, kidumu tawala, tama dume, dume la mbegu, ushindi ni mbele kwa mbele, kama noma na iwe. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja. Chombo chomboni. Kwa hiyo nimeona hilo pia niliseme, lakini pia nishukuru mwenyekiti pamoja na mkuu wa idara kwenye vyuo amenipa zawadi. Zawadi umenipa nzuri sana ya kuwatumia vijana hawa katika utafiti. Waheshimiwa madiwani oye, mmesikia hiyo. Utafiti huu sisi tunaotaka kuutumia ni huu ufuatao. Nataka kwenda katika mtaa wa tuseme Bunju. Pale Bunju wanawake wako wangapi? Wanaume wako wangapi? Wazee ni wangapi? Vijana ni wangapi? Wanaopenda kulima wangapi? Wanaopenda biashara fulani? All that data lazima tuipate, waheshimiwa madiwani tuipate, ili wakati unapokwenda jukwaani kuongea unajua kabisa leo niko mtaa hapa wa Bunju, watu wa hapa wanapenda jambo hili, wazee ni wangapi, vijana ni wangapi, ili hata unapoyasema hupotezi muda wa kupeleka ile taarifa yako, unaipeleka na database ulionayo. Hiyo database vijana watawapeni. CCM oye! Na hawa ndio vijana wetu ambao wana huo utaalamu ambao lazima tuende. Ndugu zangu, we have to move with numbers. Tunaelewana? Mtu anaweza kakaa akasema hey, pale pamejaa, umeona watu nyomi. No. Sasa kama nyomi amekuja tu kusikiliza pale, muona Zuchu anaimba, na wenyewe wanaimba. Lakini once tuna move with numbers, kila diwani, kila kiongozi anajijua kwamba mimi watu nilionao ni hawa. Kwa kweli tutaweza kuhakikisha kwamba serikali ya mtaa tunajipanga vizuri ili twende tukashike tena dola. CCM oye! CCM oye! Sasa nilisema nitarudi kwenye agent of change. Kilindeni sana chama chenu. Kilindeni sana Chama cha Mapinduzi. Lakini humo humo walindeni na viongozi, hususan mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kuna neno moja wanasemaga Waingereza, sana tafuta Kiswahili chake, lakini ngoja niseme Kiingereza afu niseme Kiswahili chake. Hiki chama ni chama kikubwa. Hiki chama ni chama kikubwa duniani, Afrika na Tanzania. Hiki chama ngoja niseme, they will huff, they will puff, this house is not going down. They will huff, they will puff, this house is not going down. Maana yake watapuliza, watapiga kelele, hii nyumba imesimama imara. Kwenye nyimbo za Kikristo zile, hebu tuimbe. Mjinga alijenga nyumba mchangani, mjinga alijenga nyumba mchangani, mvua ikanyesha, upepo ukaja na nyumba ikaanguka. CCM, CCM imara ilijenga nyumba kwenye mwamba ulio imara. Mwerevu alijenga nyumba mwambani na nyumba itakaa imara. Jenga nyumba yako kwa CCM. Jenga nyumba yako kwa CCM na nyumba itakaa imara. Mwerevu alijenga nyumba mwambani, mwerevu alijenga nyumba mwambani, mwerevu alijenga nyumba mwambani na nyumba ikakaa imara. Ndugu zangu, CCM hii imara. Sisi tunajenga nyumba yetu kwenye mwamba.
Lazima tukailinde chama na viongozi wake. Hatutakubali na hatuko tayari mwenyekiti wetu achezewe chezewe. Haiwezekani. Mwenyekiti wenu yuko imara, mwenyekiti wenu yuko makini. Kwa sababu nikwambieni, kama hakuwa imara nyie miaka miwili tu haya mambo mngeyaona? Tungeyaona? Tusingeyaona. Yuko imara, yuko makini, ni mama wa mkakati. Tusikubali vijana, na kama mlivyosema wenyewe, alipo mama na nyinyi, asichezewe, asiyumbishwe, aachwe afanye kazi ya kuleta maendeleo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kila wakati tukitetee chama chetu, tumtetee mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hilo ndilo imara ambalo nilikuwa nasema agent of change. Tubadilike, tuwe wazalendo, tuondoke huku. Ndugu zangu, tumechelewa. Tumechelewa kwenye maendeleo. Tukivutana vutana huku, we are not moving. Tutaendelea kupiga mark time kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kinaisimamia serikali yake. Lazima tuhakikishe tunakilinda, tunakitetea, tunaeneza, tunapeleka mielekeo. Na nasema huwa kila wakati nikiwa kwenye majukwaa, watakaoeneza Chama cha Mapinduzi, watakaokieneza sera, itikadi na mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi si wengine, ni wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kila mwanachama, kila aliyepo kwenye nafasi yake ndiyo atakayeelekeza, kuielezea, kuisemea na kuhakikisha kwamba anailinda kwa wivu chama chake. CCM oye! Hivyo nilitaka mnaoondoka muondoke na hayo. Hatutawasahau, hatutawapoteza, hatutawaacha, tutaendelea kuwalinda kwa wivu. Na nyinyi lindeni chama chenu kwa wivu mkubwa sana. Endeleeni kulinda viongozi wenu kwa wivu mkubwa sana. Ukiona maendeleo ya maeneo mengine ya vijana, na sisi tunapata wivu. Why not sisi tusishindwe kufanya hivi? Tusipokilinda guys, sitaki kusema hili neno, lakini lazima tuhakikishe tunakilinda, tunailinda. Umeelewa? Tusipolinda tunajua tutakapokuwepo. Tutatamba hapa? Hatutambi. Hapa ni kumlinda mheshimiwa mwenyekiti wetu na Mama Samia atambe. Mama Samia atambe. Yeye ndio amiri jeshi mkuu. Nani mwingine yupo? Amiri jeshi mkuu hakuna mwingine, anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wa Tanzania hakuna mwingine, anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndio huyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna mwingine. Huyu yupo 25 tunamweka, tunaweka wa 30 tuko naye tena, au sio? Kina mama nisikie vigelegele vyenu, na kina baba niwasikie mkinguruma. Si ndio? Wote tumepata heshima kwa sababu ya maendeleo ambayo ametuletea, au sio? Ndio, sio? Sasa kwa hiyo lazima tuhakikishe sisi tunailinda kile tulichopewa, tunakitetea kile tulichopewa, tunakishika vizuri kile tulichopewa. CCM oye! CCM oye! Mwisho nirudi tena kuwapongezeni nyinyi ambao mnamaliza. Niwapongezeni sana kwa sababu leo sio graduation ya kwanza. Mmetoka mko vidudu, mna graduation, mmeingia primary, mna graduation secondary, mpaka leo hii mmepata kuja kwenye vyuo vikuu. Lakini sio mwisho, bado mnaendelea, mtaenda kusomea, mtakuwa kwenye masters, mtaenda kwenda kule kwenye PhD, mtakuwa doctors, professors na kadhalika na kadhalika. Yote hayo ni kwa ajili ya kuiendeleza nchi yetu. Narudia tena, hakuna nchi, hakuna taifa lolote ambalo kana na umaskini na kuingia kwenye uchumi wa kati na wa juu bila kuwa na wasomi Tena wasomi vijana, CCM oye! Nyinyi ndio mtakuwa agent of change. Narudia hilo neno, likikaa kichwani mtakuwa mnalitafsiri kwa ukubwa wake, kwa mapana yake, kwamba what is the meaning of agent of change, lakini agent of change positively na sio negative, yani uwe kwenye chanya na sio hasi. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa zawadi, nitazipeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mwenyekiti ili na yeye aweze kuona zawadi, na najua atashukuru sana, na nitairudisha kupitia kwa mwenyekiti wenu baada ya kumpatia zawadi. Ndugu zangu, niwashukuru.